Itabidi sasa tuangalie Baba Raila Amolo Odinga, tunakupenda sana sana sana. Na Baba Raila Amolo Odinga, hao watu wote wako kando yako, hao wako kando yako sababu wanataka kukula pesa. Sisi ndio tunapigania hapa kwa ground, alafu wako hapo wanataka kukula pesa. Sasa mi nakwambia Baba Raila Amolo Odinga, wakati watu walianza kupigania wewe mwanzo hawa,
In wewe, in wewe. Omiso dok.
wakati watu walianza siasa, wakati ulikuwa na babako, au sahii wako kando yako, wengine walikuwa South Africa, wengine walikuwa US. 1992, hebu huyo Junet Mohamed Ali Hassan Joho atuambie alikuwa wapi? Tunajua sahii matunda inakuja, hiyo ndio maana wanakufuatafuata. Wakati tulianza maandamano last year, Ali Hassan Joho alikuwa wapi? Alikuwa US. Sahii tunakusupport fully, hakuna maandamano itaendelea. Sisi watu kama Jacaranda, hakuna maandamano itaendelea. Tunawaambia Gen Z wakae kando, wa Gen Z wakae kando kidogo. Kitu atasema italeta matunda. Kama haitaleta matunda, hakuna kitu imeharibika, tunarudi wapi? Barabarani. Kama hataleta matunda Raila Amolo Odinga, tunarudi barabarani. Sasa namwambia watu wa Gen Z na watu wa Nairobi wote tukae kando kidogo, tutulize maandamano kidogo. Lakini nawaambia wale ambao wako kando ya Raila Amolo Odinga, sisi pia tunapigania. Huwezi tuambia kitu kwa ODM. Wakati ODM ilianza, wengi wenu walikuwa diaspora. Sasa hii mmekuja na tumbo kubwa kubwa, alafu mnatuambia nyinyi ndio sasa mnaanza kupanga watu kwa ODM. Sisi pia tunataka pesa ifike kwa ground hapa, pesa ifike kwa ground, wanabunge wala mwananchi Jacaranda pia wakule pesa, si hadi pesa inabaki huko juu. Sisi pia hiyo pesa ifike hapa chini. Sisi tunawaambia ukweli. Sasa hii imebaki mambo ya kuambia watu ukweli. Pesa ikitoka bilioni 10 zingine zikuje hapa Jacaranda. Namwambia Baba Raila Amolo Odinga, sisi pia tuko na njaa. Sio Junet peke yake ndiye ako na njaa, sio Ali Hassan Joho peke yake ako na njaa, sio Aladwa, sio Wycliffe Oparanya peke yake.
Aladwa.
Sisi pia tuko na njaa. Pesa ikuje hapa bunge la mwananchi Jacaranda, pesa ikuje hapa bunge la mwananchi Jacaranda, kwa sababu sisi lazima tukule pesa. Tumechoka, tumepigana ya kuchoka, watu wameshikwa shikwa hapa sababu wanaongea ukweli. Sasa kwa hii serikali ya UDA tumeona saa hii imekuwa ngumu. Hiyo ndio maana Ruto ameita baba na alipeleka baba na wheelbarrow mpaka Bondo. Sasa hii ameregesha baba na Prado mpaka KICC mpaka State House. Sasa namwambia William Samoei Ruto, penye utakaa na baba, vijana pia lazima wasikizwe, si ati wazee peke yake ndio wanaenda kukula pesa huko juu. Sisi pia lazima tusikizwe. Kama kuna nafasi ya nominated MP hapa Jacaranda, pia lazima moja itoke, tukuwe na nominated MP from Jacaranda. Hii mambo ya maandamano wengine wanadhani ni mchezo. Maandamano haijaanzia leo, haijaanzia juzi. Maandamano ilianza kitambo. 1992 tuliona maandamano ile kubwa sana. Hizi si maandamano. 1992 wale ambao walikuwa wanafanya maandamano, mtungi ya petroli 20 liters anabeba na mkono yake moja, anakimbia 100 meters. Na saa hii wengine wanatuambia mambo ya maandamano, na hawezi fanya maandamano kutoka asubuhi mpaka jioni. Sasa mambo ya maandamano, sisi tunajua maandamano. Mimi nilianza maandamano kama niko na 5 years. 5 years.
Sio ulikuwa unaandamana juu umenyimwa chakula ya president.
Kwani maandamano sisi tulizaliwa na maandamano?
Ah.
Mimi polisi alikuwa anapiga risasi, anapiga tear gas, mimi narokota risasi, narokota mkebe ya tear gas, naenda nauza scrap. 1997 sasa Raila Amolo Odinga akakuja na NDP tinga tinga. Sasa symbol ya NDP ilikuwa tinga tinga. Huo wakati huyu Junet Mohamed sijui kama alikuwa amemaliza shule. Sisi bado tulikuwa tunaenda shule, lakini maandamano ni lazima. 2002 Raila akakuja na LDP, wakavunjavunja, wakaingia kwa Rainbow. Wengine walikuwa diaspora, sasa hii wamekuja wanasema hao ndio sasa marafiki za Raila. Sasa sisi hatuwezi fika kwa Raila, na hiyo kitu ndio inaharibu ODM. Hii mambo ya direct ticket pia inaharibu ODM. Sasa namwambia Raila Amolo Odinga, this time round achilia kila mtu aende atafute kivyake, usimpatie mtu direct ticket. Hapa Kenya tumeona mengi. Saa hii tulitafuta, tumenunua nyama tukatafuna, tumetafuna, tumeweka nyama kwa mdomo wa jeshi hivi, wameshindwa kumeza. Yaani tumenunua nyama tukapika, tumetafuna, tukaweka kwa mdomo ya jeshi hivi, wameshindwa kumeza nyama. Sasa wanajeshi wa Kenya, nyinyi sijui shida yenu ni nini? Badala muinue akili juu, nyinyi bado mnalala. Sasa kwa sababu wanajeshi wamekataa kuinua akili juu, Raila ingia kwa serikali, ingia kwa serikali, mambo yaishe. Ile kitu hatuwezi fanya, hatuwezi kubali hapa Kenya Raila, yani Gachagua kuwe president, hiyo haiwezekani. Hatuwezi kubali Gachagua kuwe president hapa Kenya. Kama Ruto anaenda, Gachagua pia aende. Hapa Kenya hatuwezi kubali Gachagua kuwe president hapa Kenya. Gachagua tumejua tabia zake, ako na zile tabia za kama zile za Matiang'i. Ni ukweli, we hujui siasa my friend,
Yeah, mwambie Matiang'i kwanza ndio dikteta.
we hujui siasa.
Matiang'i ndio
Gachagua ako na zile tabia za Matiang'i, dictatorship.
yeah, kabisa.
Akishaingia hapo anachukua constitution, anasema hizo ni tishu za kwenda choo.
Ah, wewe ndio deputy wa Soi, wewe ndio deputy wa Soi.
Sasa nakwambia Raila Amolo Odinga, ingia kwa serikali. Tangu Kenya ianze, hakuna serikali imewahi kuwa successful bila opposition leader kuingia kwa serikali. Sasa raundi hii tumeona Ruto alikuwa amefinywa kufinywa. Ruto amefinywa kufinywa. Ruto alikuwa anamwambia baba, amempigia Raila Amolo Odinga simu last week ati anataka kuresign. Baba akamwambia mbona una resign na wewe ndio uliiba kura zangu? Baba akamwambia tulia, wacha nikutengenezee nchi.
Ah, aresign.
Sasa kama wanaenda, kama Ruto anaenda, Gachagua pia lazima aende nyumbani.
Eh, waende wote.
Au hatuwezi baki na Gachagua ati Gachagua akuwe president hapa Kenya. Gachagua akuwe president haiwezekani hapa Kenya. La mwisho, na hii bado nitarudia, kuna wengine bado wako na hii tabia. Kila mtu anaenda kwa mwanasiasa anasema yeye ndio president wa bunge la mwananchi.
Ah,
Namwambia wanasiasa leo, hebu nione vizuri.
ah, ah.